Yetu. Kwa hiyo tutazungumzia sarufi. Hasa sana sana tutaangazia matumizi ya viambishi. Na tunapozungumzia viambishi kwa mwanafunzi, tuna viambishi vingi. Kwa mfano kiambishi ki, kiambishi ka, tuna kiambishi wa, tuna viambishi kiambishi li, kuna kiambishi ta, kuna vile vile kiambishi pa, po, samahani na kadhalika. Lakini leo basi tumeteua mojawapo ya sehemu ambayo ama mojawapo ya kiambishi ambacho mara nyingi kinatahiniwa sana. Hata unapoangalia ule utaratibu wa utahini katika mtihani wa KCPE utagundua kwamba ndicho kiambishi au viambishi ambavyo vinatahiniwa sana. Kama si hiki basi ni kile. Kwa hiyo kwako mwanafunzi, kwa sababu hapa sasa tunafaa pakubwa sana wanafunzi, wao wanafunzi wa mtaala wa milisi maarufu CBC, wao wanafunzi wa shule za msingi, wao wanafunzi wa shule za upili, wao wanafunzi wa vyuo na kadhalika. Kwa hiyo leo tutawafaa kuhusu kiambishi ki pamoja na ka. Kwa hiyo nafikiri tutaanza kupasua kuni zetu kwenye chumba cha kiambishi ki bila shaka.
Naam. Vizuri sana. Basi kama alivyotaja mwalimu Fredi, mwanafunzi tayari kalamu yako nadhani na wino, daftari lako tayari kabisa, sauti ya kiwambo chako, runinga pale chumbani ama popote pale mnapotazamia, mko tayari kabisa kuweza kufaidi kutokana na tajriba kubwa alionayo mwalimu kaka Fred. Upande wa pili yupo Hiran Mugaisi. Basi mwanafunzi, kazi kwako, lakini pia kwako mwalimu unaweza pia ukachangia kupitia nambari ya arafa, ama kama uko kwenye mitandao yetu ya kijamii ile, unaweza ukasema nasi kabla tukitamatisha kipindi, basi itakuwa naliangazia kwa kina kabisa swali ama hoja utakayokuwa umekwisha ibua. Basi tuanzie papo hapo. Kwanza mwalimu kaka Fred, ni wapi hasa hutumiwa kiambishi hiki?
Naam, mtazamaji hasa mwanafunzi na vile vile mfuasi au mfuatiliaji wa kipindi hiki. Tunapozungumzia kiambishi ki, ningeomba kwamba mwanafunzi awe makini kwa sababu wajua mfalme ni sawa na barabara.
Naam.
Kwa mfano barabara inaweza ikapeleka watu wengi maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa mfano unapoambiwa uende mjini kwa kutumia barabara ya shule ya msingi ya Bungoma, kwa hiyo ina maana kwamba ukipitia hiyo shule ya Bungoma bado utafika tu.
Naam.
Wakati mwingine ukaambiwa utumie njia nyingine, labda ufike kule juu mnakuita wapi, labda katika ni wapi, mbona inanitoka toka ili
Ukitumia barabara gani? Kuna ile unaweza ukaitumia ukakwenda kwenye kituo cha polisi, kwenda kwenye hospitali, kisha baadaye naam, kuna ndi naam, naam, ndio
barabara polisi, kisha nafikiri kiwanja ndege, naam, ndo neno hilo lilikuwa limenitoka. Sasa kwa mfano unaweza kuambiwa nenda mjini, lakini barabara utakayoitumia ni ya wapi? Kiwanja ndege kule.
ndege, ndio,
Kwa ufupi, barabara ama ni sawa na kiambishi hiki, kiambishi hiki. Kwa hivyo unaweza kuambiwa kwamba ukateue mojawapo ya matumizi ama ukaambiwa matumizi haya basi yanaashiria nini.
naam, ndio, naam,
Kwa ufupi kwako mwanafunzi, tunapozungumza kiambishi ki, natumai uange pamoja na shajara yako. Mwanzo matumizi kiambishi ki. Ki hutumika kuonyesha masharti. Na tunapozungumzia masharti, masharti ni hali ya kuamrisha au amri, kutoa amri. Kwa mfano unaposema kwamba ukija nyumbani utampata mfalme, ni masharti.
naam,
Kwa nini? Ukija utampata, ina maana kwamba usipoenda kule basi utampata.
naam, naam,
Na tunapozungumzia masharti ni kwamba huwa na dhamira au malengo mawili au dhamira mbili.
ni kweli, ndio,
Kwa mfano huwa na sehemu ya kwanza ambayo isipofanywa basi bila shaka ya pili haitatekelezwa.
aha,
Usipofanya ya kwanza basi ya pili haitafanya nini? Haitafanyika.
fanyika, naam,
Na hapa mwanafunzi awe makini kwa sababu tunazungumzia ule umakini au ile amri ya ukienda. Sasa pale kiambishi ki, sasa pigilie mstari.
naam,
Ukienda asubuhi utampata mfalme. Kwa maana kwamba endapo labda ataenda saa jioni hatampata.
naam, kweli,
Kwa hiyo hapo ki kimeashiria moja kwa moja kwamba basi ni amri au ni masharti. Vile vile ukila utashiba. Ukila utashiba. Kwa maana kwamba usipokula basi hutoshiba.
Kweli.
Kula ama kushiba kwako utatokana na kule kula kwako.
Kwako,
Vile vile ukitazama dawati la lugha basi utaimarisha Kiswahili chako.
Naam.
Ukitazama West TV utaimarisha aidha hisabati au Kiswahili. Kwa hivyo pale pa ukitazama. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu kuna hisabati Mwalimu Kundu kama ulivyosema, na vile vile kuna dawati la lugha. Daktari Kundu.
Dakta Kundu. Naam.
Kapita chuo cha walimu, sio?
Kitambo alishapita, sasa hivi ni Dakta Omar Kundu. Naam.
Bila shaka wala sio daktari, kwa sababu haya mengine ya daktari alitokea tokea kipindi fulani ambaye hayapendezi sana.
Kweli. Naam, ndio.
Na tukiachia hayo vile vile kiambishi ki cha masharti, tukiachia hicho cha masharti, natumai pia mwanafunzi hasa yule anayetazama anaweza sasa kuongezea mifano yake yeye mwenyewe kutokana na namna alivyoelewa.
Ndio. Naam. Kwa hivyo mwanzo kabisa ni kwamba kiambishi ki unaweza kwanza, unapotoa sharti, agizo, basi pale chatumika vizuri sana. Kwa hivyo masharti, amri ama maagizo, basi pale hutakikosa kiambishi ki.
Bila shaka.
Tuendelee mwalimu Kaka Fred.
Kwa hivyo tukifungua ukurasa wetu wa pili, tunaangazia matumizi ya kiambishi ki kuonyesha namna mfanano.
Naam.
Ki ya namna mfanano.
Aha.
Kama tu ulivyo ama unavyolielewa neno mfanano.
Aha.
Mfanano ni hali ya kufananisha kitu.
Naam.
Yaani unaweza kufananisha aidha sura, ukafananisha tabia au hulka, ukafananisha mienendo au ukafananisha mtu na kitu kingine.
Aha. Naam. Kweli, naam.
Sana sana tunafananisha, hebu tufananishe kitabia ndio labda wanafunzi watuelewe vizuri.
Aha. Naam. Aha.
Kwa mfano unaposema kaka Fred anazungumza kitoto. Sasa hapa
Hivyo sasa.
kuna kiambishi ki hapo kwenye neno kitoto.
Ki, naam. Ndio.
Hivi kumaanisha anachokizungumza ni sawa na anavyozungumza mtoto mdogo. Yaani tumemfananisha.
Aha.
Sasa inategemea ni wewe sasa utaichukulia vipi, labda kitabia, unaona anazungumza vitu vya kijingajinga kitoto, au anazungumza kitoto kama mtoto mdogo anavyozungumza.
Naam. Naam. Aha. Naam, naam.
Anacheza kijeshi, anacheza kandanda.
Aha.
Yule mchezaji alikuwa akicheza kijeshi. Sasa hapo pa kijeshi anaashiria namna mwanajeshi hufanya kazi yake.
Aha.
Na kiuhalisia tunajua kwamba mwanajeshi anapofanya kazi yeye kidogo hufanya pasipo, yani akitumwa kwa mfano kwamba aende amtoe mtu fulani, bwana atakutoa kwa nguvu, kwa maguvu yote.
Aha. Naam. Naam. Aha. Kweli. Aha. Aha.
Ukikataa basi ndo vile tena utajikuta umeenda mwenyewe. Kwa hivyo tunaposema anafanya kitu kijeshi ama anatembea kijeshi, sasa tuchukulie mfano anatembea kijeshi, namna mwanajeshi anavyotembea, akimechi hivyo hivyo, basi ndio vile sasa anatembea kijeshi.
Naam. Aha. Naam. Aha. Anapotembea basi. Aha.
Au tunaweza vile vile kutumia mfano mwingine kwamba mwanafunzi huyu anacheza kijinga.
Aha.
Kijinga. Sasa hapa kuna neno ama kuna neno kijinga tuseme limetokana na nomino dhahania ujinga, kwa maana kwamba yani hazingatii sheria na utaratibu wa namna anavyostahili kucheza.
Naam. Naam.
So bora basi wakasema anacheza kijinga au anatembea kimadaha. Kwa hiyo neno halisia ni madaha, maringo hayo.
Aha.
Kwa labda anapotembea anatembea kwa kutumia maringo ama kwa maringo.
Aha.
Vile vile bi harusi alitembea kikobe, kwa mwendo wa polepole, mwendo wa utaratibu, mwendo wa aste, mwendo wa polepole sio aste aste, sio.
Aha.
Na vile vile labda tukiangazia mfano mwingine wa matumizi ya kiambishi ki ni kwamba wengi tunafahamu mojawapo ya utaratibu wa nomino katika ngeli ya ki vi ni kwamba aghalabu huchukua majina yanayoanza kwa kiambishi ki.
Naam, tuendelee. Kweli. Naam.
Kwa hivyo hii ina maana kwamba majina yenye mianzo ki na ikachukua vi wingi. Sasa yapo kwenye ngeli ama kwa maana kwamba tunarejelea tu hasa kwenye ngeli ya kivi. Kwa hivyo kiambishi hiki hutumika kwenye mianzo ya nomino zinazopatikana kwenye ngeli ya kivi. Kwa mfano unaposema kisu, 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 kisu kimenolewa, visu vimenolewa. Kisu kimenolewa, visu vimenolewa. Vile vile kitanda kimerekebishwa, basi, au kimerekebika. Kiatu kinashonwa.
na kadhalika. Kwa hivyo hapa tunakuja kupata utaratibu kwamba ngeli hizi basi huanza kwa kiambishi ki na kuchukua vi. Sasa ndio maana nikasema hutumika mianzoni mwa nomino kwenye ngeli ya ki vi. Na pia nikiachia hapo hapo pia utagundua kwamba hiki kiambishi ki pia hutumika mianzoni mwa nomino zinazoanza kwa kiambishi ki.
Naam.
Nafikiri nikiachia kwa mfano kuna Kiswahili. Tunapozungumzia Kiswahili katika majina sasa, Kiswahili, Kibantu, Kiluya, Kijaluo, Kiarabu.
Ndio.
Sasa hapa tunaona vile vile hutumika kwenye ama unapotaja mianzo ya majina mbalimbali, hasa ukizingatia lugha za Kiswahili ama lugha yoyote hiyo.
Aha.
Kwa mfano Kijaluo, Kiteso, wapi tena, Kijerumani, Kihindi na kadhalika.
Aha.
Kwa hiyo kwako mwanafunzi, basi unapozidi kuwa makini, kwa sababu tunapotaja tunakupa ufaafu au mifano inayotofautisha kati ya mfano wetu wa kwanza au matumizi yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu na hadi ya nne.
Aha. Naam. Aha. Vizuri sana. Sijui na mwanafunzi lazima uwe makini sana wakati mwalimu anapoelezea na anapotoa mifano katika sentensi. Najua kuna wale wanafunzi ambao ni wepesi sana kuelewa mambo wakati yanapotolewa, hasa baada ya maelezo pia unapewa mfano, nadhani unafaidika pakubwa tena zaidi. Lakini pia inakuwa ni vizuri unanakili, yani usijione wewe ni gwiji wa kuyasikia tu maneno bila kunakili. Inakuwa ni vizuri ndo, yani baadaye ukianza kupitia basi inakuwa ni rahisi sana kwako kuelewa hata zaidi katika swala zima la kujiandaa kwa mitihani.
Bila shaka.
Lakini pia mwalimu, je, tunaweza tukatumia kiambishi ki labda kuonesha udogo? Ndio.
Naam. Kwa mwanafunzi vile vile anaweza kuijumuisha au kuiorodhesha pia kwamba kiambishi ki pia hutumika kuonyesha hali au dhana ya kudunisha kitu.
Naam.
Kudunisha kitu ni ile hali ya kukinyima sifa fulani. Kwa hiyo Waswahili wakasema udogoishi, yani kudogoisha kitu fulani. Kwa hiyo na tunaporejelea katika utaratibu wa udogo, mtazamaji, ni kwamba ukubwa na udogo, samani, ni kwamba unapotaka kupata neno la udogo basi lazima uwe na ukubwa wake. Na nitakupa tu mfano kabla sijakuelewesha kwenye mada yetu, ni kwamba kwa mfano tukichukulia neno la kawaida kichwa, kichwa, wingi wake au ukubwa wake, ukubwa wa neno kichwa ni jichwa. Jichwa, huo ndio ukubwa wake. Sasa udogo wa jichwa ni kijichwa. Sasa hapo hapo ndio maana nikasema kwamba kiambishi kipya hutumika kwenye dhana ya ule udogoishi, ule kule kudogoisha neno kijichwa. Sasa tunakuja kupata kwamba kijichwa ndio sasa udogo wetu. Ndio maana sasa tukatumia kiambishi ki kwa maana ya kudunisha kichwa chake kama ni kidogo.
Naam, aha, aha.
Pia kuna kitoto hiki kinanisumbua sana.
Aha, ndio.
Kitoto kwa maana ya mtoto. Sasa ukubwa wake ni toto, udogo ni kitoto.
Aha, aha.
Au hata ni mtu, tunaweza kusema kijitu hiki kinasumbua. Kijitu kwa maana ya mtu mdogo.
Aha. Naam.
Kwa hivyo vile vile kiambishi ki hutumika kwenye dhana ya kudhibitisha au kuonyesha ule udogo wa kitu.
Aha. Basi sasa tuangalie matumizi yale ya kiambishi ki katika hali ya kukanusha, hali ya kutendeka, eh?
Kukanusha, kutendeka bila shaka.
Ndio.
Kauli ya kutendeka ni kufanyika kwa kitu.
Ndio.
Kwa mfano unaposema kwamba chakula hiki kinalika, kwa maana kwamba kina uwezekano wa kulika, ni kitamu na kadhalika. Kwa ufupi ama vile vile naweza kusema kwamba ama mzee wangu huyu ama babangu amezeeka na kadhalika.
Aha.
Kwa hivyo kwa kumpa tu usawa mwanafunzi au kwa kumsawazisha mwanafunzi ni kwamba kiambishi pia hutumika katika ukanushaji wa kauli ya kutendeka kama mojawapo ya mnyambuliko wa vitenzi.
Ndio.
Unajua mnyambuliko wa vitenzi kuna vingi tu, kwa hiyo lakini kwa ajili ama kwa nia ya kufaafisha sana somo letu, basi kwa mfano nitakupa mfano. Chakula kinalika katika kauli ya kutendeka.
Sasa katika ukanusho wake ndio tunapata kiambishi ki kinajitokeza, ni kwamba chakula hakiliki.
Naam.
Chakula hakiliki. Chakula hakiliki. Kwa hivyo pigilia kijistari kiambishi ki mwishoni pale, hakiliki.
Naam.
Mfano mwingine, kitabu kinasomeka. Kitabu kinasomeka. Kwa hiyo pale pale kinasomeka, basi itakuwa hakisomeki.
Aha.
Sasa ka badala yake inadondoshwa na kupachikwa ki kwa maana ya hakisomeki. Kwa mwanafunzi basi unapoambiwa ukanushe kitenzi katika kauli ya kutendeka, basi jua tu kwamba ka huondolewa na kisha kupachika kiambishi ki mwisho.
Aha. Na vile vile kiambishi hicho hutumika ama hutumiwa vile vile mwanafunzi kama kiashiria cha kuonesha dhana ya karibu na vile vile dhana ya mbali. Nadhani mwalimu Kaka Fred sijakosea sana nikisema hivyo, eh?
Bila shaka usawa.
Naam.
Pia ni kumpasha tu mwanafunzi kwamba haijumuishe kwenye orodha yake kwamba kiambishi vile vile hiki ki hutumika kama kwenye dhana aidha karibu au mbali. Kwa hivyo kwa kufupisha hutumika kama kionyeshi au kiashiria.
Naam.
Kwa hivyo acha tumweke sawa hivyo ndo aelewe sawa sawa. Kwa hivyo ki hutumika kama kiashiria. Kwa mfano, kiatu hiki kimepotea. Kiatu hiki. Sasa kiashiria chetu ni hiki.
Kwamba huenda kikaribu sana na pale ulipo, sio?
Kikaribu. Sasa ndio sasa dhana ya ule ukaribu sasa ikaja kabisa.
Aha, aha. Yaani unaweza ukakiona hiki kiatu hiki, naam, ni chake.
Hiki bila shaka ni chake, au kiatu hiki basi kimepakwa rangi au kimepigwa suli.
Aha. Naam, ndio. Naam.
Kwa hivyo hiki ndio dhana ya karibu. Sasa dhana ya mbali ndio ikawa kile.
Aha, aha.
Kile kwa maana hakipo karibu na wewe.
Na wewe, naam.
Kiatu kile kimenunuliwa au kimeshonwa, kiatu kile.
Naam.
Lakini kama ni kipo labda dhana ya karibu, nasema kiatu hiki kimeshonwa au kiatu hiki kimenunuliwa.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Vizuri. Mfano mwingine labda unaweza kutumia mfano wowote tu katika hasa ukirejelea kwenye nomino kwenye ngeli ya kivi au hata ngeli ya ki.
Naam.
Kwa mfano ngeli ya kipya, kwa mfano Kiswahili hiki kinapendeza.
Aha.
Kiswahili hiki kinapendeza.
Naam.
Kiswahili kile basi kinapendeza. Kiswahili kile kinapendeza. Kwa hivyo ndio naona sasa ule mwingiliano sasa wa namna kiambishi ki cha kuonyesha ama kionyesha au kiashiria basi kinavyojitokeza hasa unaporejelea dhana ya karibu na vile vile dhana ya mbali.
Sijui kama ni ukweli kwamba pia matumizi ya kiambishi ki yanaweza yakatumiwa vile vile mwalimu kama kiambishi ngeli katika ngeli ya kivi. Nadhani pia mimi pamoja na baadhi ya wanafunzi huenda pia tumekuwa na maswali mengi hapa kwamba unaweza ukatumia kiambishi ki katika ama kama kiambishi ngeli katika ngeli ya kivi. Labda hapa pia utusaidie kuelewa.
Bila shaka kweli kabisa, kwa sababu nafikiri nikimrudisha mwanafunzi sasa kwenye sentensi zake alizokuwa akiziandika awali kwenye ngeli ya kivi na tukasema kwamba majina katika ngeli ya kivi basi huanza na mianzo ya ki.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo nafikiri hilo ni la kawaida tu, na huo ni mwanzo wa nomino. Japo tunapokuja kwenye viambishi ngeli, kwa nini viambishi ngeli? Ni viambishi vinavyoipa nomino hiyo ngeli husika. Basi ndio maana vikaitwa viambishi ngeli, vinaorodhesha. Sasa tunatumia vile viambishi ngeli kuorodhesha nomino kwenye ngeli husika. Sasa hapa kwa mfano tunaposema kitanda kimepakwa rangi au kimenunuliwa. Kwa hivyo hapa kimenunuliwa, tukiachia sasa nomino kitanda, tuje kimenunuliwa. Kwa hivyo mwanafunzi pigilia kijistari kiambishi ama kitenzi kimenunuliwa. Kwa hivyo kimenunuliwa ndicho kitenzi chetu.
Kimenunuliwa. Sasa hapo kwenye kimenunuliwa kuna kiambishi cha ngeli ambacho ndo ki. Na ndo sasa kwa wanafunzi wa shule za upili utaambiwa uainishe kitenzi hicho. Kwa hivyo pale pa ki sasa ndo utasema hiki ndio kiambishi cha ngeli kivi. Hapa au mfano mwingine, kisu kimenolewa. Kisu kimenolewa. Sasa pigilia kijistari kimenolewa. Kwa hivyo hapo pa kimenolewa ndio tunapata kiambishi chetu cha ngeli ki, kuashiria kwamba neno au nomino iliyotumika ambayo sasa ndio kisu ipo kwenye ngeli ya kivi.
Aha, vizuri sana kwamba kilemba chake kinapendeza.
Bila shaka. Bila shaka.
Hapo nadhani ni mojawapo pia ya mifano mizuri sana eh.
Aha, kweli sahihi.
Na mwanafunzi, nadhani pia wewe unajaribu pakubwa sana kuongezea mifano yako, kwa sababu kaka atakupatia mfano mmoja miwili, lakini kwa sababu ya wakati lazima tupige hatua kama vile anavyofanya Mgambo, ili kuweza kujaribu kutumia wakati ambao tumekwisha tengea. Nadhani naona pia kronomita yangu mwalimu na kwenda kwa kasi tena zaidi. Je, kuna vile unavyoweza ukatumia kiambishi ki ama kiambishi ki, je, chaweza kutumiwa kuonesha wakati uliopo, japo pia kuwepo na shughuli ama vitu ambavyo vinafuatana vinafanyika kwa wakati moja?
Aha, kweli. Ama mara nyingi wanafunzi wanaielewa kama kiambishi ki cha mfuatano wa vitendo.
Aha.
Kwa hivyo vile vile kiambishi hiki kinaweza kikaonyesha kule kufuatana ama kuambatana kwa vitendo.
Naam. Naam.
Kwa mfano, ewe mwanafunzi unayeandika ama unayeorodhesha hapa, naomba uchukue sentensi hii yangu hii, nitakupa moja tu au mbili, kisha mwenyewe utaongezea zako. Anasoma akiandika. Wewe sasa hebu jipe jina lako. Kaka Fred anasoma akiandika. Kwa hivyo hapa kuna vitendo viwili. Kitendo cha kwanza cha kwake yeye kusoma, kisha cha pili cha kwake yeye kuandika. Kwa hivyo yeye kusoma na kuandika ni vitendo viwili vinavyofanywa kwa mkupuo au kwa wakati mmoja. Kwa mfano, wewe sasa mwanafunzi unatazama runinga ukisoma au unatazama runinga ukiandika. Kwa hivyo kule kutazama ni kitendo, na vile vile huko huko kusoma vile vile ni kitendo. Kwa hivyo unatazama ukisoma au unatazama ukiandika. Kwa ufupi, hapa kuna kule kufanywa kwa vitendo wakati mmoja na wakati hasa huwa wakati uliopo.
Naam.
Anasoma akiandika. Anatembea akila, kwa maana kwamba wakati huo huo tu anatembea, vivyo hivyo anakula. Analala akiimba. Analala akiimba, kwa sababu kuna baadhi ya watu usingizini wao badala ya kulala wanaimba. Basi ndio hayo. Vinginevyo
Na huo si mfano, yani wewe sio mfano hakika wale ambao wakilala wakiota wanatafuna.
ndoto hiyo sasa.
Ndio inakubalika. Mwalimu, sijui kama una pia labda matumizi mengine, kwa sababu naona kwa sababu ya muda pia tunafaa kuwaeleza wanafunzi kuhusiana na matumizi ya kiambishi ka. Labda kama uko na mfano moja miwili, labda tukupe nafasi uelezee, kisha baadaye tuzame kwa matumizi ya kiambishi ka.
Nafikiri kwangu binafsi naamini kwamba kwa mwanafunzi atakuwa anaelewa ama amepata taswira ya hicho kicho tunachokizungumzia.
Naam.
Labda nikiongezea mfano mwingine, pia hiki kiambishi kinaweza kuonyesha mfuatano wa vitendo katika wakati au kuonyesha kwa vitendo wakati ujao. Kwa mfano, atakuwa akila, atakuwa akila akitembea, atakuwa akila akitembea, atakuwa akicheza, atakuwa akicheza akifanya nini?
Aha. Kitembea.
Akisoma. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa mfululizo wa vitendo.
Naam.
Na hapa mwanafunzi awe makini, kwa sababu kuna wakati ama kuna kipindi sentensi ama ukaletewa sentensi, na utakapoletewa sentensi Naomba uwe makini kwa sababu baadhi ya sentensi hizo hata wakati wa kuzitazama tu moja kwa moja utagundua kwamba sentensi hii ni tofauti. Kwa mfano, tunapozungumzia wakati uliopo, kwa sababu inaweza kutumika wakati uliopo au hata wakati ujao. Kwa hiyo ni wewe mwanafunzi kuwa makini, na umakini wako utatokana na namna utakavyo angalia matumizi ya viambishi vya wakati. Kwa mfano, kama ni wakati uliopo, kumbuka ni na, kama tu tulivyokuelezea ama kama tulivyoandika kwenye sentensi yako ya awali kabla ya hapa kwamba anakula aki.
Naam.
Vitendo vile vinafanyika lakini wakati mmoja. Atakuwa aki. Atakuwa akiomba siku ya Jumamosi. Atakuwa aki. Kwa hiyo hapa tunagundua kwamba ni wakati ujao, atakuwa, kwa maana ya matumizi ya kiambishi ta wakati ujao. Alikuwa akimsubiri aje, wakati uliopita. Kwa hiyo mtahini anaweza kucheza na wakati hivi viambishi.
Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia viambishi ama kiambishi hiki kutumika kuonyesha wakati fulani, basi kuwa makini na kiambishi na wakati uliopo, kiambishi li wakati uliopita, na kiambishi ta wakati ujao.
Vizuri, vizuri sana sauti yake kaka Fredi, huyo ni rais wa nukuu na mambo yake ya matumizi ya viambishi, hasa pakubwa tukizamia matumizi ya kiambishi ki. Lakini sasa, ewe mtazamaji, mwalimu na mwanafunzi, turuhusu tuangazie kwa mara nyingine tena matumizi ya kiambishi ka. Hiki nacho kaka Fredi hutumiwa wapi hasa?
Labda kukuchachawiza kwa sababu nilikuwa nimeandika andika hapa kwa sekunde ama dakika sekunde tu kama 30 hivi, niwasomee wanafunzi wetu baadhi ya maswali yaliyowahi kutahiniwa, hasa wale wa shule za msingi, sio?
Naam. Aha. Naam, haya, endelea. Naam. Ndio.
Kwa mfano mwaka wa 2017 swali nambari 26 mwanafunzi lilikuwa likizungumzia kuhusu kiambishi ki.
Naam.
Kisha mwaka wa 2015 swali nambari 28, mwaka wa 2013 swali nambari 21, mwaka wa 2011 swali nambari 17, mwaka wa 2005 swali nambari 28, 2004 swali nambari 19, 2001 swali nambari 29. Sijakupa 18 kwenda juu. Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu nataka pia ukatumia sasa ule ugwiji huo huo. Nenda ukachukua mwaka jana, uangalie sehemu ya sarufi na matumizi ya msamiati, uangalie, je, swali la kiambishi kile lilitokea wapi au lilitokea ama lilitokea mwaka upi na ni swali nambari gani? Kwa hivyo ukifanya hivyo basi utagundua kwamba utakuwa unajinufaisha, kwa sababu nimekutajia tu baadhi lakini itakuwa bora basi wewe mwenyewe ukazame au ukazamie kindakindaki.
Aha.
Kwa hiyo tukiachana na hayo, kama ulivyosema kwamba tuweze kuangalia ama kuangazia matumizi ya kiambishi ka vizuri.
Ka. Naam. Naam.
Kwa mwanafunzi itakuwa bora pia uweze kutofautisha namna viambishi hivi vinajitokeza, kwa sababu mtahini yeye hana kinyongo, atakuletea tu swali la moja kwa moja kwamba je, sentence hii ama teua kiteuzi kilichotumia kiambishi ki cha labda masharti au ki cha labda ngeli ya kivi na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo yeye ana ruhusa ya kutumia lugha yoyote iwayo yo, almradi tu uweze kulikwepa ama kulipiku swali hilo.
Naam.
Moja kwa moja tukiangazia matumizi ya kiambishi ka. Awali tumekuja tumegusia tu kule baadhi ya nomino ama baadhi ya vitenzi vinavyopatikana kwenye kauli ya kutendeka, kwamba kiambishi ka hutumika kwenye vitenzi hutumika hasa kwenye vitenzi katika kauli ya kutendeka au kufanyika.
Ndio.
Kwa mfano, chakula kimelika, chakula kimelika au mpira umepigika. Nafikiri na mwanafunzi unaorodhesha mifano hiyo. Kipindi kimefanyika, somo limesomeka na kadhalika. Kwa hivyo Ili nafikiri kwa kukusawazishia mwanafunzi, bora tu vitenzi vinaishia kwa ka.
Aha.
Kwa mfano nikikupa kitenzi kama choma ni chomeka. Choma, chomeka.
Piga.
Piga, pigika. Hata pika ni pikika katika kauli ya kutendeka.
Aha. Naam.
Bila shaka.
Na soma je?
Soma, someka.
Kuna so, vizuri eh?
Soma, someka.
Aha.
Bila shaka.
Kwa hivyo bora tu mwisho wake unakaa basi.
Bila shaka.
Aha. Mwizi anaweza akapigika kwa mfano.
Bila shaka anapigwa tu akapigika.
Aha. Na pia tunaweza tukatumia ama kiambishi ka chaweza kutumiwa kwa mara moja ama kwa mara nyingine kuonesha hali halisi kwa mfano ama usemi halisi.
Naam, tunapozungumzia katika semi za Kiswahili hasa kwa wanafunzi wenye viwango vyote tu, kwa sababu swali hili lipo.
Ndio. Naam.
Usemi, kuna aina mbili za semi. Kumbuka kuna usemi wa taarifa na vile vile kuna usemi halisi.
Naam. Ndio.
Nafikiri umeuliza swali zuri kwa mwanafunzi kwa sababu atofautishe katika ama kati ya semi hizi mbili, usemi wa taarifa na usemi halisi. Usemi halisi ni usemi unaosemwa au ni maneno yanayotamkwa moja kwa moja hapo hapo, lakini taarifa ni kuripoti.
Aha.
Ieleweke hivyo. Kwa mfano, labda unataka kunukuu kitu fulani kwenye kitabu au kwenye maneno ya mtu, hasa kwa wale wasomi, kwa sababu naamini tumesoma vitabu vya hadithi na kadhalika.
Naam.
Nitakupa tu mfano. Aliingia, kuna alama mwanzo, alama za kufunga, za kufungua samani.
Naam.
Aliingia, pindi tu alipoingia aliutwaa mzigo wake na kuondoka, alama za kufunga. Kisha baba akasema.
Aha.
Kwa hivyo kuna baba hapa anaye labda
Elezea.
anayeelezea japo kwa njia ya kunukuliwa, anayeelezea namna kitendo fulani ama namna mtu fulani alivyotenda kitendo.
Aha. Naam, naam. Kitendo, naam.
Akasema,
Mhm.
akaongezea, nitakuja kesho asubuhi, mama akaongezea.
Mhm. Naam.
Na ndio maana hapa wakasema kwamba mara nyingi kinatumika kwenye kauli ya usemi halisi.
Halisi.
Kwa hivyo kwa mwanafunzi unapoangalia kwa mfano hata sentensi kama hii anaweza kuletewa tu.
Aha. Naam.
Kuna alama za kufunga na kufungua kwa mfano, labda ameona iliyo
Alimpata daktari.
Alimpata daktari alipofika zahanatini.
Naam.
Kuna swali limeulizwa pale, kisha mama akauliza.
Naam. Aha.
Kwa hivyo unaweza kuulizwa kwamba je, eleza matumizi ya kiambishi ka kama kilivyotumika kwenye sentensi hii.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ni jukumu la mwanafunzi kupiga bongo na kurejelea matumizi tofauti tofauti ya kiambishi.
Aha, aha. Na pia kiambishi ka kinaweza tumiwa katika kauli ya kutendeka mwanafunzi, na mimi najua una mifano, na mimi nadhani ipo siku tutaja hapo shuleni tufanye makala, tuandae makala tukiwa na hii kabla ya mwalimu changanulia kisawasawa kabisa, kukupatia ule ufahamu unao stahili, pia wewe mwanafunzi ukawa yani unaelewa vipi, ndio tujue unavyoelewa, kisha baadaye mwalimu naye anakuelezea kisawasawa kabisa katika maandalizi. Na mi nadhani hiki kiambishi ka kinaweza kikatumiwa pia katika kuonesha kauli ya kutendeka.
Bila shaka.
Ndio.
Na sasa tofauti ama kumuweka sawa yule mtazamaji wetu hasa mwanafunzi ni kwamba unapoangalia sura ya kauli ya kutendeka ni kwamba huonyesha kwamba kuna kitendo kimefanywa na kikafanywa kulingana na namna labda wale waliofanya walitarajia kiwe.
Naam. Ndio. Mhm.
Kwa mfano, labda umehudhuria harusi na harusi hiyo ikafana sana. Harusi ikafana, mkafurahia. Yaani umetoka kwenye sherehe na mpaka mwenyewe ukiulizwa namna sherehe hiyo ilivyo utasema ai, hiyo sherehe ama kweli umeridhika.
Ukawa umeridhika zaidi.
Yaani kwa ufupi nafikiri umeleta neno sahihi.
Ehe. Naam. Mhm.
Katika kauli ya kutendeka hasa vitendo huonyesha kule kuridhika kwa vitu.
Naam.
Kwa mfano nimesoma ama kitabu ama kwenye kipindi cha dawati Tumesoma tukasome, ama tumesoma tukasomeka.
Naam.
Naam, kipindi kimefana kikafanika. Kwa nini? Kwa sababu yani kile ulichokitaraji basi ulikipata.
Aha.
Kile ulichokusudia kukiona basi kimekuridhisha.
Aha.
Kwa mfano, chakula kilipikwa harusini kikapikika.
Aha.
Yaani huko ni kuonyesha kwamba labda kilipachikwa au kiliwekwa mapochopocho, virutubishi vya kila aina, mpaka hata labda kuna vingine uvijui.
Naam.
Kwa hivyo leo hii ukavijua. Ndio maana utasema kwamba chakula kilipikwa kikapikika. Ulitoa mfano mzuri wa mwizi Pwagu yule.
Naam.
Mwizi alipigwa akapigika.
Aha.
Kumbuka ndio mwisho huko.
Naam.
Kwa hivyo kumaanisha hakuna mzaa bwana. Kila aliyekuja sio fimbo, sio jiwe, sio rungu, sio nini, yani upigwa obela obela au ovyo ovyo tu, bora tu umepigwa.
Na pia kesho yani takapokwenda mabadani kesho pia sasa kile kikundi cha sifa na ibada kuna wimbo fulani huenda watauimba vizuri, wewe ukaridhika zaidi. Sasa ukaje ule wimbo kama kuonesha kwamba ule nimeridhika, yani waliuimba ule wimbo hadi nikaridhika, nikahisi kama ni msanii mwenyewe yule aliuimba ule wimbo.
Uliimbwa ukaimbika mpaka bila shaka, yani ukahisi kwamba kumbe dunia ni kama vile tuko mbinguni.
Kwa hivyo wimbo ule uliimbika vizuri sana.
Uliimbika bila shaka.
Ndo hali ya kutendeka hiyo. Da.
Kwa hivyo kwa mwanafunzi nafikiri anaposoma pia tu, kwa sababu tumemfaa zaidi tu ya kumwambia kwamba kutendeka vinafanyika na kadhalika nini, lakini kwa kumjazia tena maarifa ni kwamba ye aelewe kwamba vitendo katika kauli ya kutendeka mara nyingi huonyesha kwamba vimetendeka kiasi cha haja au kiasi cha kumridhisha yule aliyetaraji kiwe, bila shaka.
Ndio. Ndio. Naam. Aha, aha. Na katika matumizi ya kiambishi ki mwalimu, kukawa pia chaweza tumiwa kuonesha amri, maagizo ama masharti. Je, katika swala zima la matumizi ya kiambishi ka, ipo hali ambapo kiambishi hiki chaweza tumiwa pia kuonesha amri?
Bila shaka kweli, kwa sababu pia kwa mwanafunzi nafikiri hata kiangalia kwenye orodha yetu ya awali hiyo ya kiambishi ki, aligundua kwamba pia ki hutumika kuonyesha masharti au amri.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Sawa sawia na ka pia huonyesha masharti au amri.
Naam.
Na unapoangalia sentensi yenye mfumo au muonekano wa masharti, basi hutegemea ama humaanisha kwamba lazima kitu fulani kifanywe kwa sababu aidha mtu fulani akasema, amesema, au ndio wewe sasa upate haja yako, ndio ule masharti yanatokea.
Aha, aha. Aha.
Kwa mfano unaposema nendeni mkaimbe, ni amri mmeamrishwa na mtu, nendeni mkaimbe kanisani.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo amri hapa ama sentensi hii yetu na sentensi kijumla tu imeashiria kwamba kuna mtu ametoa amri, ameamrisha kitendo fulani kitendeke.
Ndio. Ndio. Aha.
Nendeni mkalale, kesho mtaamka asubuhi na mapema. Kwa hivyo nendeni mkalale ni amri, nenda ukalale. Kwa hivyo kuna pale kaa pale, nenda ukacheze, nenda ukakimbie, njoo ukale.
Naam. Aha.
Kwa hivyo pale pa ka basi moja kwa moja inaashiria kwamba kuna mtu fulani hapa anaondoa ama analeta ama anaonyesha amri.
Naam.
Kwa hivyo tofauti ya ka na ki ni kwamba ki kuna matukio mawili yanatendeka, kwa maana kwamba kimoja kisipofanywa basi cha pili hakitafanywa.
Aha. Naam. Ndio. Kweli.
Tofauti tu na kaka ni kwamba kuna mtu ama kuna kitu fulani kinaamrisha, kinatoa amri ya moja kwa moja bila shaka.
Ndio. Aha. Amri. Aha. Naam. Kama vile Hiran Mugaisi kwa mfano amefika pale nyumbani kwake, muda nao unasonga sana, kuna mambo ama habari ambazo anataka kumpa mkewe na watoto nao hawataki kwenda kulala. Na anaweza akawaamrisha wale watoto wake, kalaleni nyinyi, Basi waondoke ili yeye na
Nendeni mkalale. Leo stasi kalaleni. Bila shaka na mfano nafikiri mfano wako ni mzuri kwa sababu ni mfano hai, yani ni mfano ambao hutendeka hata Papa Hiran Mugaisi alipo anajua mabwana kumbe ndio ananichunguzia dirishani mimi.
naam. Kabisa. Naam, naam, kalaleni.
Haya basi.
Bwana. Kama na kesho kesho inshallah kuna wale watakao kwenda shambani kondeni Jumatatu inshallah, na labda kuna yule ambaye anatuma kule shambani ama yule anayesema kwamba labda kesho nitaenda nikapande. Je, yale matumizi ya ka katika nikapande yanaashiria matumizi yapi katika sentensi hiyo?
Ewa, kwa hivyo yale kwa kumtaarifu mwanafunzi kwamba pia ni mojawapo ya kiorojeshi kwenye orodha yake.
Naam.
Ni kweli, kwa sababu pia kiambishi ka huonyesha mfuatano wa matukio au vitendo fulani. Kwa mfano uliotoa kwamba hata leo hii wapo walio kuna baadhi ya wanafunzi ni vile tu wana bahati kipindi cha dawati kinaendelea.
Naam. Naam.
Kwa hiyo labda amejibanabana kwenye kiwambo cha runinga, mama anamwambia nenda karibu, anamwambia sasa si tuna mama, si unaona niko darasani.
Naam. Naam, naam kweli.
Lakini baada ya hapa, kwa hiyo utaona mama anakuambia haya, ukitoka hapa hakikisha unaenda shambani na nataka uende ukalime, ukapande na ukapalilie.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo sasa tunaona kiambishi ka namna kinavyojitokeza kwenye kila kitenzi kwenye ule mfuatano.
Kuna mfuatano ule. Naam.
Kwa hiyo kuna kule kufuatana mwanzo, kuna kwa kulima, yani nenda ukalime kisha ukapande, alafu labda kuna baadaye ukapalilie, ukavune, au pia ukahifadhi kwenye ghala na baadaye ukale.
Alime ukapande. Na labda pia baadaye ukavuna. Naam. Gala. Naam.
Kwa hiyo kule kufuatana kwa vitendo au matendo au matukio, basi ndo tukasema ni kiambishi hiki ka kimetumika kuonyesha mfuatano wa vitendo pamoja, vimefuatana.
Naam. Aha. Na je, katika hali ya mshangao mwalimu kaka Fred unaweza ka?
Na pia kweli pia kiambishi hiki hutumika kuonyesha dhana ya kushangaa.
Ndio.
Kwa mfano unapotumia dhana ya kushangaa, mara nyingi tunaanza na neno lenyewe.
Naam.
Kwa mfano ka, unalitaja tu livyo, kisha kuna alama hisi, kwa sababu tunapozungumzia kumbuka mojawapo ya aina ya vihisishi ama sheria za vihisishi ni kwamba unapotaja kihisishi lazima utie alama ya alama hisi ama alama ya kuhisi kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimetendeka pasipo wewe kufahamu, yaani kimekuja tu ghafla ghafla.
Aha. Naam. Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo kwa mfano ka, kumbe mjomba amefika, ama ka, kumbe kipindi cha dawati la lugha kinaendelea, ama ka, kumbe kipindi cha dawati la lugha ndo kinafika tamati.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kwa ufupi utagundua kwamba mwanafunzi awe makini anapotaja viambishi hivi, kwa sababu mtahini anapotahini basi yeye huwa mwepesi tu, yeye atateua mojawapo ya viteuzi au mojawapo ya matumizi na kisha akakuulizia ni matumizi ya aina gani.
Aha. Naam. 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 Vizuri sana.
Asante.
Mwalimu, sijui naona muda wetu ndio hivyo. Afisa polisi, kuna afisa polisi umetaja milioni, kuna afisa polisi alijishindia shilingi milioni 24, 28 kama sijakosea bwana.
Labda uwekezaji betting ama
Nadhani sasa hata mimi nikawa nashangaa afisa polisi kashinda milioni 24.
bahati.
Na ulikuwa una jambo kabla na sijui kama hapo awali umetutajia baadhi ya miaka ambayo matumizi ya kiambishi ki katika miaka hiyo kulitahiniwa. Sijui kama unayo nayo ulioandika chini kuhusu labda swali ambalo lilihusiana sana na matumizi ya kiambishi ka.
Naam, yapo kwenye orodha yangu mtazamaji wangu.
Naam.
Kwa mfano nitawatajia tu mawili matatu, alafu wengine wataendeleza baadaye kutokana na muda wetu.
Ndio.
Kwa mfano swali la 2012, swali nambari 27. Wanafunzi liangalia, lipigilia kijistari na ukalijibu. Kisha KCPE au ni KCPE.
KCPE. Aha, naam, naam.
Kisha mwaka wa 2009 swali la nambari ya 16 bila shaka.
Aha. Najua akienda pale shuleni pale hawezi akakosa kupata karatasi na vile vile kusoma mengi.
Mengineyo sasa.
Kabla tutamatishe.
Labda kabla ya kutamatisha kipindi, samani sije nikapigwa mbata na wajiita watazamaji wetu.
Naam. Na salamu salamu. Ehe.
Hawa wanaweza kukumaliza. Anasema kwamba kaka Fred aise, nashukuru namna ulivyoelezea kiambishi ka. Mwalimu wetu, nafikiri ni mwanafunzi ndio anatuma. Mwalimu wetu alitufundisha na ni mengine. Nafikiri anachojaribu tu kumaanisha ni kwamba labda alifunzwa na hakufunzwa yote au mengine.
Aha.
Shukran, asante. Huyu vile vile anasema mwalimu Andale Jeremia anasema kaka Fred huyu ni mbishi tu kama mfalme mwenyewe awali. Eti nani kakununulia shati jamani? Shati tena kanunuliwa.
Mwalimu kweli unapendeza kweli.
Asante. Yupo vile vile Humphrey Wafula anasema kwamba kaka Fred nakupata nikiwa hapa Kiminini, kazi nzuri.
Naam. Naam.
Kaka Fred aise, sikujua kwamba ka pia hutumika kwenye amri. Haya basi ni sawa hivyo hivyo. Kaka Fred nakupata nikiwa maeneo ya Kinangop, anajiita Joy Kalepi akiwa na Bahati Odali. Hao ni wanafunzi wanasomea taaluma ya nini, ya udaktari kama wanavyosema. Anasema kwamba kaka Fred kazi nzuri, msalimu mwanzo Papa Hiran pamoja na mfalme. Amesema mfalme na mfalme Kabaka, fikiri salamu anazo.
Naam.
Huyu ni Geoffrey Matete, kaka Fred nakupata nikiwa Kanduyi. Asante sana, zidi kufuatilia siku zote. Basi mimi